Awali ya yote kwanza ni washukuru sana mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na wanachama, lakini pia na bodi yetu ya wakurugenzi ambayo haya yamekuwa ni matakwa ya muda mrefu sana kwamba ni muhimu sasa Simba ambayo ni klabu moja, klabu kubwa kabisa Afrika, kuboresha mfumo wake wa scouting, na hii inasaidia kwenye kuhakikisha kwamba eneo la upatikanaji na usajili wa wachezaji linaboreshwa, kwa sababu tunaamini kwa kuwa na mtu kama Mels, uwezo wetu wa kutambua, wa kufanya analysis ya wachezaji tunaotaka kuwasajili utakuwa bora zaidi, hivyo basi kupunguza makosa ambayo tulikuwa tukiyafanya hapo nyuma, kwa kuwa utaalamu kama huu ni muhimu sana kwa scout. Tukumbuke mtu kama scout yeye ni tofauti na agent au wakala. Scout yeye kazi yake ni kuangalia vipaji. Kwa hiyo zamani unaweza kukuta kwamba kulikuwa kuna mawakala wanaleta wachezaji, na inawezekana labda kulikuwa hakuna uwezo mzuri wa kuweza kuangalia uwezo wa wachezaji hawa. Sasa mtu kama scout ina maana ana uwezo mkubwa wa ufuatiliaji na kujua kabisa kwamba je, ni vitu gani muhimu tunaweza kuvihitaji kwa mchezaji huyu. Uzuri wa Mels sio tu kwamba ni scout, lakini pia ni mtu ambaye anajua sana kufanya upembuzi, I mean analysis. Kwa maana yake ni kwamba kwa ujuzi huu wa uwezo kufanya scouting na analysis, tunaamini kabisa tutaenda kuboresha sana aina ya usajili tunaofanya. Lakini jingine ambalo ni la muhimu kulizungumzia, Mels anaijua sana Simba, Mels anaijua sana ligi ya Tanzania, Mels anajua sana ligi za Afrika. Kwa maana hii ni kwamba uwezo wake wa kujua tabia, vipaji na kuwaelewa vizuri wachezaji wetu na walioko hapa Tanzania ni mkubwa sana, na pia katika soko la Afrika pia. Hii ni jambo la muhimu sana pia kwamba Mels analo, lakini jingine ambalo nadhani lenyewe ni la ziada na ni ziada muhimu, Mels ni shabiki mkubwa sana wa Simba Sports Club. Kwa tuna furaha kwamba tumempata mtu mwenye uzoefu kwenye eneo la scouting, kwenye eneo la analysis, lakini pia mtu ambaye pia anaijua ligi yetu vizuri, ligi ya Afrika vizuri, lakini pia ni shabiki mkubwa wa Simba. Mimi naita vitu kama hivi huwa vitokei mara nyingi kwamba unampata mtu mwenye ujuzi wa eneo fulani hasa la scouting katika level kubwa, kwa sababu pia Mels amefanya kazi na FC 20 ambayo ni iko kwenye ligi kuu ya Uholanzi. Hili ni jambo la msingi sana. Mels ameshiriki kwenye kozi ambazo mmoja wa wakufunzi wake walikuwa ni scout wa timu ya Manchester United ya Uingereza. Kwa maana yake hii ni nini? Ni kwamba Mels amepita kwenye mikono mizuri kwenye kujenga ujuzi wake, lakini pia amefanya kazi na timu ambazo ziko kwenye level kubwa sana duniani. Naamini kwamba msimu huo unaanza mapema sana na eneo la usajili ni eneo la muhimu sana kwa Simba, na ndio maana unaona kwamba tumeanza na hili ambalo ni jambo la msingi sana kulifanya.